Time for us to get into our morning conversation today. Yeah. And there's a statement here that was made by CS George Magoha. Did you hear this? Hebu sikiza.
I'm also happy to say the first thing that the debate is out there about whether or not to return the caning. And the issue of caning, everybody's opinion is required.
Everyone's opinion is truly required. But how do you cane my child if you decide that we are returning to caning?
Hiyo viboko inafaa irudishwe.
Inarudi aje?
Vile ilikuja.
No, but come on. My child has, I talk to my kid every day.
Hiyo talking inakaa imefika mahali.
You come here. You see me, if I cane my child, Mwalimu, I will cane my child out of, I'd rather if I discipline my child, I'm disciplining my child from love, out of a point of love. Wewe uende uchukue kiboko uanze kuchapa mtoto yangu as who?
This baby shark generation. Hawaogopi kiboko, hawaogopi belt.
But sit down and talk to your child.
Mtoto Mwafrika sio kama mzungu. We need to separate that.
But mtoto ni mtoto, mwalimu.
Huh.
A kid is a kid. Sit down. I don't know why parents don't have time to sit down and talk to their children. Munaachia tu wafanye vile wanataka. And then now you say kiboko is going to fix that. Can you sit down, find time and talk to your kids?
Do you know why CS anasema that this debate needs to happen?
Why?
That discussion.
Why?
Unaona vile watoto wamekuwa unruly, mang'aa, wanachoma shule, hawaambiliki.
So you think that when you cane that kid...
Na inafika mahali mtoto ako 7-8 years anasema it's my right. My right.
But they do have rights, Mwalimu. Even that child of yours has a right.
You have your rights when you're in your house.
At in your house. Honestly, I want to find out, like CS Magoha says here, and take a listen. He says everyone must be part of this conversation.
I'm also happy to say the first thing that the debate is out there about whether or not to return the caning. And the issue of caning, everybody's opinion is required.
Everyone's opinion is required. And I want to find out from you today.
My opinion irudishwe.
I don't think I'd be comfortable with someone caning my daughter. What do you think? Should caning return to schools? Would you be okay with it?
She won't be killed. Hata straighteniwa.
And what do you mean straighten you? Come on. Do you remember those vibokos we used to be beaten with? Bamboo sticks, zile zilikuwa kubwa hivyo. Then you're using that on my child.
Sisi tulikuwa napigwa na matok. We never died.
Ati matok. Guy. Why don't you give me a call? My number is 0711 046 105. Conversation. I'm just getting my phone line sorted out. But here's the thing. CS Magoha came and said that, you know what, This debate of caning is now back. And I'm wondering whether or not you'd be okay with your child being caned in school. Take a listen to CS Magoha.
I'm also happy to say the first thing that the debate is out there about whether or not to return the caning. And the issue of caning, everybody's opinion is required.
Everyone's opinion is required, and it's your opinion that I'm seeking this morning. But you can call me on 0711 046 105. Hit me up on my Twitter handle. In the meantime, and let us know whether or not caning should be returned. CS Magoha talked about this and said, by the way, it's a conversation that everyone needs to be having right now. Everyone's opinion matters. Whether or not these kids and all that ukora, according to mwalimu anaita sijui vipi anasema ati wamekuwa mang'aa. I don't understand what mang'aa. Why can't you talk to your children? Yeah, mwalimu?
Yeah. Tutaongea nao wakifika 25.
What do you mean wakifika 25? So you talk to them now.
We were caned, we never died.
Seriously? So you'd be okay with your little boy or your little girl anatandikwa kutandikwa proper.
Wacha watandikwe.
Guy, I'm really on the fence about this because I'm thinking to myself, how do you cane my kid? Kama nani na mimi ndio mzazi?
Yeah, you see, that's where the problem is.
What do you mean?
Yeah. You don't cane the kid, anaenda pale shule anakuwa shida, mang'aa.
Hey,
anachoma shule.
On Twitter here at It's Kaboom Mfalme Mkuu, you're saying not even caning should be subject, they should be subjected to corporal punishment.
Yes.
Not just caning. So the son of Mombasa Anasema mimi wangu kichapa nitanyonga mwalimu.
You see?
Guy. What say you, by the way? Do you think it should come back?
Good morning.
Good morning.
This is Joshua from Embakasi.
Joshua from Embakasi, how are you?
I'm doing good. Nilikuwa nasema watoto wanachapa kwa nini?
Watoto wasichapwe.
Watoto wasichapwe kwani hao ni ng'ombe? And who said that kiboko inarekebisha mtu? Kiboko hairekebishi mtu, mtu ni kumwongelesha.
Sawa sawa.
Unaweza piga mtoto wa class 8 ama mtoto wa class 6.
Ni ngumu.
The more unampiga na the more anakuwa worse. Atafanya kitu mbaya sasa kushinda ile amefanya before.
Sawa sawa. Thank you for that, eh?
So those days.
Conversation today, and I'm wondering why it is people are saying fimbo irudi. There are people here like Mwalimu who believe that spare the rod, spoil the child.
And that's in the Bible.
Ati unasema nini?
That's even in the Bible.
So you believe mtoto asipochapwa hakuna mtu hapo.
Hata huyo wako saa bure angalia. Unavaa kumchapa bure.
Ati unamchapa bure. You just wake up, gonga yeye, kaa chini.
Inaitwa tough love.
I can never put my hands on my child. That's something I know I can never do. Are we taking them to school or is that an approved school?
It's a combination.
Ai, makosa sana. Anyway, what do you think? Do you think caning should be reintroduced? Talk to me.
Hello, how are you?
I'm very well. Talk to me, my dear.
Yeah, I want to contribute to that motion of caning of children, yeah?
Yes.
Because I don't anticipate for people to cane children. It's not a way of disciplining.
What is a better way?
You talk to them, sit them down.
Kwa hivyo,
Because at this time and age, some people will be beating your child.
Yes. Yes.
And then they are venting all their frustrations on that child. That you've seen cases of children being admitted in hospitals because of being caned. Others have died. We have that record. Others have died. And even me at home, my children now, they are adults. But I never used to beat them. You ignore them and lock, I mean, keep them somewhere out of your sight. Let them think about it or seek alternative ways of disciplining, but not caning. Caning instills fear, not respect, not obedience.
Thank you for that, my dear. Classic 105, hello.
Good morning.
Talk to me, Baba.
Sasa mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. So we need to cane these children wakuwe na discipline.
Why can't you talk to them? Si wewe ndio unamlea?
No. Sasa kuongea na yeye hawezi kusikia na kuzoea.
Are you serious?
Yeah, anakuzoea, so you have to do something extra.
So caning is the solution.
Yeah, sisi tukileo na baba yetu, tulikuwa tunaishi kama military. Ukimuona unaingia chini ya kitanda. Akikohoa mnapotea.
Guy. Haya.
So unapata, hello?
Yes, I can hear you.
Mwalimu.
Yes.
Ako hapa.
Sasa lazima tusikie, uache kutuzoea.
Sawa sawa. Thank you so much for that.
Yes.
Ati wache kutuzoea. Me, I think it's laziness. Why do you want to cane a child? Because you don't have time to sit down and just talk to that child. Mbona mko na uvivu?
We'll discuss that later. Kiboko direct, Mwafrika, kichwa ngumu.
Guy. Ebu keep calling. My number is 0711 046 105. I am seriously against it. Completely. You touch my child, you'll know how assault cases look like. I'm just saying that anyway.
We are not killing your child. We are correcting your child.
Correcting.
Your beautiful daughter, we are correcting.
Hey, hiyo vita tutapigana tu.
Thoughts on 0711 046 105 about caning and these statements that were made by CS Magoha. And take a listen to how he put it, eh?
I'm also happy to say the first thing, that the debate is out there about whether or not to return the caning. And the issue of caning, everybody's opinion is required.
Everyone's opinion is required. And that's true. Yeah. So would you like to see it returned? Personally, I mean, naona, how do you beat my child? See, guy, 0711 046 105, talk to me.
Good morning.
Good morning, Mr. Wakanai.
Oh, leo ni wewe uko ushukani.
Kwanza nakwambia happy, happy New Year. Tujaongea hii mwaka.
Hii mwaka hatujaongea, bado uko na umama kama rafiki yako. Ile umama mnakuwaga nayo, sababu wewe Mike Mondo, Maina, nyinyi ni watu wa kababa, kadadi.
Ati kababa kadadi.
Kadadi. Sasa saa hizi si umevaa hii kasweta ambayo najua kabisa imetoka imenunuliwa na either one of your parents.
Yeah. No.
Mwanaume mzima na bado lazima mami anataka kujua umekula nini jioni.
What's wrong with that?
You know, let me tell you something.
Yes.
Stop talking about caning of mwanamke akizaa mtoto anaanza kunyonyesha.
Yes.
Akifikisha miezi 7 tumeno twingine tunakuaga tunatoka hapa, anauma mamake nyonyo namna hivi. Anagogagwa ta, anaanza kujua hiyo ni makosa.
From when they are an infant.
You see? Yes, you lazima unakuja yeye ama unapiga yeye ndio anajua she's doing anafanya makosa. Akikuja hivi kama anaanza kunenepa na kukua mdogo namna hivi, unachukua akianza ushenzi akiwa 2 years, ka slippers unapata, unapiga kidogo. Huyo mtoto atakuwa amenyooka vizuri sana. Now you, the current generation, mumeelewa mkiitwa makadadi na kamama ati huwezi ukapiga mtoto. My dad used to beat me, hata kama anaenda safari lazima angejua huyu, this one wacha kwanza na kupiga hii kwa sababu najua utakosa.
So unapigwa bure.
Ile unapigwa upfront. Juu lazima atajua, lazima wakadai you will have to do a mess. And definitely I could do a mess. In school lazima upatiwe punishment na uundwe vizuri sana collectively na walimu. Unajua kuna walimu wa zamani, they had that parental guidance. Kuna hao wa siku hizi ambao hawajui kupiga mtoto, unafikiria ni labda maybe kuna wengine wako na stress zao, unapiga mtoto the way it's not supposed to be done. Kule kwa kijiji huku kwa barabarani, ukiona mzee namna hivi akukute umesimama mahali, kofi unanyanyuliwa na unaambiwa go home.
Okay.
Moi alisema vizuri sana, mtoto lazima apatiwe ile punishment inamfaa if you want a better future. Sasa angalia wale watu tunachagua siku hizi juu ya kukua kama baba na mama, the country is going into haywire. Don't think that hii maneno inafanyika ati huku kwa shule wanachoma namna hivi. Niambie wale watu siku hizi unaona ni politician anaenda kusupport ujinga huku namna hivi, sababu huyo mtu hajachapwa. Kuna wale ambao wamesimama wima, sababu huyo mtu akikwambia vile niliundwa, this is how I want the country to be led. Eh?
Okay.
Haiti kusema ati mtoto asiguzwe na mnaenda kuchomeana huko shule. Nani anaenda kulipa hiyo shule? Damage? Nani analipa hiyo damage, Mike Mondo? Si ni mzazi?
Ni mzazi.
Sasa angalia ile ujinga sasa tumejiwekelea. Wacha mtoto alimwe. Wacha walimwe, na wakileta nyokonyoko kwa chief, mimi hata kwa chief nilipelekwa, undwa kabisa. The society needs upright people. Kariki.
Tondu niki?
Ati mnachapwa in advance.
Because anajua utakosea.
That's the funniest thing I've heard today. Tunapigwa because I know you're going to do something. Ah, hii makosa bana. Why don't you keep calling? By the way, have the final word. Whether or not you believe caning should be returned. And by the way, I want to take your final thoughts on our morning conversation today. And it's all about caning. And all the words from CS Magoha were very true when he says it's a conversation we all need to have about caning. Yeah? That conversation
about whether or not
has now come back. Take a listen, eh?
I'm also happy to say the first thing, that the debate is out there about whether or not to return the caning. And the issue of caning, everybody's opinion is required.
Yes, and I like that. I like the fact that people's opinion are required. And I'm looking for yours this morning. Irudi, isirudi?
Classic 105. Hello.
Hello, Classic 105.
Good morning.
Good morning to you. I'm Patrick from Eldoret.
Yes.
Yaani shule siku hizi imekuwa prison.
I'm wondering the same thing.
Ambayo Waje nikwambie, Mike, eh?
Yeah.
Mkitaka kurudisha fimbo shuleni, mtoe billboard kwanza, ama school motto ikuwe kurekebisha ni haki.
Yes.
Ndio tukubali ikuwe prison.
Ati kurekebisha ni haki.
Yes, mtoto wa nani in this era anapigwa?
Exactly.
Mimi ni mzazi. Wache ni Makoha anasema tu hivyo mtoto apigwe.
Yes.
Watoto wake wako wapi sahi? Yule mtu farmer, normal farmer amepeleka mtoto shuleni, anaenda anyoroshe fimbo, akienda lunch ama mahali penye anaenda imekuwa kama pumps.
Yes.
Waje nipate mwalimu anapiga mtoto wangu, atajua ajui.
Yeah.
Nowadays tuko maisha ya digital. Mwanafunzi ama mtoto ni kuongeleshwa. This one hii ni kii na hii na hii ni mbaya. Hii na hii ni kizuri. Na nasikia.
Parents need to sit down. Mm.
Tangu nizaliwe sijaipigwa, nilienda primary, secondary, tertiary level nikapita vizuri. Sikuwahi jua hata fimbo ni nini. So siwezi kubali mwanafunzi apigwe ama mtoto apigwe.
Sawa sawa.
Amekuwa punda. So mzazi mwenye atapitisha hiyo mambo ya kusema ati fimbo irudishwe, it must be insane.
Asante.
Siwezi kubali hata kama.
Thank you so much for that, eh?
Morning, Mike.
Good morning.
Morning to you.
Ongea na mimi.
Me, my opinion, like King'ang'i said, hii kiboko irudishwe.
Mbona irudishwe? Why do you want it back so badly? Why can't you sit down with your kids and talk to your kids?
Imagine, Mike, watoto wamemea pembe. Even watoto wangu sometimes naweza ongea na mtoto mpaka hata unachoka na unasema sasa huyu hata kuchapwa unachoka mpaka unaanza kucheka tu. Unaweza tuma mtoto umtume mahali, mtoto anakurushia mkono juu hivi. Wewe mzazi wako ulikuwa unamrushia mkono juu kabla hujagongwa hiyo mkono.
But that must be something that alizoea kwa sababu hukumwongelesha initially.
Sasa Mike, kuongelesha mtoto haitasaidia mtoto kumwongelesha. Unajua watoto pia alafu pia kupigwa sana mtoto pia kama unamchapa daily daily, unajua anazoea pia ndiye anazidi kuwa kichwa ngumu zaidi.
Haya. Sawa sawa.
Yeah, sasa hii kiboko irudishwe kidogo tu, si ati ya kuchapa watoto kuumiza, kidogo tu, yani for respect, discipline kiasi.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Thank you.
OBS.